Na vyama vya sanaa, Bwana Omar Nyembo, Ommy Dimpoz, mwandaaji wa tuzo hizi, vijana wetu wasanii, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze nami niungane na wengine kwa kumshukuru Mungu kwa kutukutanisha hapa kwa ajili ya tukio hili la aina yake. Mimi kwa upande wangu nawashukuru sana kwa kunitafutia sababu ya kutolewa kule ninakofungiwa siku zote, nikapata kuona nje usiku. Nawashukuru sana. Kwa mimi leo vijana wanasema ni outing, hivyo sitarajii kuwa na maneno mengi au mazito hapa, lakini kwa kuwa tuna jambo jipya tena kubwa, talazimika kuzungumza kidogo. Baada ya pongezi na shukrani, na kupongeza sana Ommy Dimpoz na wenzio kwa wazo la kuwa na tuzo kama hizi. Naipongeza wizara husika kupitia waziri, kupitia BASATA kwa kuwashika mkono waandaaji wa tuzo hizi, ikizingatiwa ni mara ya kwanza kuwa na tuzo za aina hii. Ushirikiano huu uliofanikisha jambo hili ni ushahidi wa namna serikali inavyounga mkono wasanii katika jitihada za kunufaika na vipaji vyao. Nitumie fursa hii kuwapongeza pia wote walioshinda tuzo hizi na kuweka rekodi za kuwa washindi wa kwanza kabisa wa tuzo hizi. Hongereni sana. Tuzo hizi ziwasukume mfanye zaidi na zaidi katika tasnia hii. Kwa namna ya pekee niwapongeze sana majukwaa ya sanaa za ucheshi ya Cheka Tu, Watu Baki na Punchlines kwa mchango wenu wa kuipa thamani tasnia ya ucheshi hapa nchini. Mmewapa fursa vijana wengi zaidi kuonesha vipaji vyao na kunufaika kiuchumi. Mambo haya tulikuwa tunayaona tu kwa wenzetu, sijui kuna Churchill huko jirani na wengine na wengine. Uganda kuna yule kimama kile anaitwa nani, Tumusiime, na wengine na wengine. Hapa kwetu alikuwa kubwa, tulikuwa tukimjua Majuto, lakini leo niliyoyaona hapa juu ya stage ni mambo makubwa sana. Tasnia imekuwa na haikukua tu kiucheshi hivi, lakini na kiuchumi pia, sababu vijana wetu wale wanafaidika na maisha yanakwenda. Hongereni sana. Ninatambua kuwa tasnia ya ucheshi kama walivyosema wenzangu, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilianza siku nyingi nyuma, na si hapa tu nchini kwetu, lakini hata nchi zingine. Lakini wakati ule, wakati mwingine haikuwa ikitumika vizuri. Ilikuwa kunafanywa ucheshi, lakini kwa nia ya kumdhalilisha anayetawaliwa, mtawala kumdhalilisha anayemtawala. Kwa hiyo haikuwa na nia njema. Lakini baadaye jinsi siku zilivyokwenda, basi kadri miaka ilivyokwenda, tasnia hii ya ucheshi ilibadilika kadri jamii inavyobadilika. Tasnia hii imekuwa sana, hasa miaka ya hivi karibuni. Vile vile utaji wa tasnia hii umeongezeka. Kuna mara moja Kera wa kweli kweli, lakini sio yule wa kwenye stage, aliniambia jana nilikuwa kwenye holi, nilikuwa nimechoka na hisi stress, nikaenda kucheka tu, watu wanasema mnacheka. Kaambia uliishiwa kazi, unakwenda kukaa kwenye holi, watu wanasema wewe unacheka tu. Akasema mama, inasaidia sana, imenitoa uchofu wote na stress zote. Nikasema haya tu, umeshakwenda, umefurahi mwenyewe sawa. Lakini kwa kweli na mimi leo hapa ndani hapa leo nimefanya kazi sana. Nimeanza mkutano wa kahawa, nimerudi nikaingia mambo ya TRA, Nimetoka nikaingia mambo ya DRC na wenziwe. Nimetoka hayo nimekuja hapa. Nimekuja nimechoka napiga miayo. Lakini baada ya vijana wangu kufanya mambo yao hapa, hata sura mnaiona imebadilika. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, ni tasnia inayokuwa, ni ahadi yetu kwa serikali kwamba tutaendelea kuwashika mkono mweze kukua zaidi, mwe kama wengine, mwe wachekeshaji wa kimataifa badala ya kubaki hapa ndani. Tasnia hii ilitumika pia kufikisha jumbe mbalimbali muhimu kwa jamii. Baadhi yetu tunamkumbuka Bakari Kasim Mbelemba maarufu kama Mzee Jangala alivyokuwa akitoa mafunzo kupitia ucheshi ikiwemo kuhusu malezi ya watoto wetu. Vile vile wengi wetu tunakumbuka kundi la The Comedy walivyotumia ucheshi kutoa tahadhari kuhusu mafundi feki wa umeme, yaani vishoka, ambao wao waliwaita viwembe, na walivyoonesha vishoka wanapigwa shoti mara kwa mara. Lakini na jumbe nyingine mbalimbali vikundi hivi vilitumia kupeleka kwa jamii. Kwa miaka mingi jumbe muhimu zilifikishwa kwa jamii kupitia sanaa ya ucheshi. Ninafahamu baadhi wanaweza kujiuliza na hata kubeza Rais wa Jamhuri kuhudhuria matukio ya wasanii ikiwemo sanaa ya ucheshi. Nataka niseme hivi kwamba ukiacha ukweli kwamba wasanii ni sehemu ya jamii ya Watanzania, lakini wasanii hawa pia wana mchango mkubwa sana katika jamii na tunaweza tusiutilie maanani, lakini wana mchango mkubwa sana. Moja kati ya vipimo vya maendeleo katika nchi, na nadhani wenzangu mmekuwa mkiangalia, kuna nchi zinapimwa kwa furaha. Nadhani Tanzania tuliwahi kupimwa kwa furaha na tulikuwa sijui watiro wangapi huko kwenye jambo hili. Lakini jinsi sanaa hii inavyokuwa, tukiingia kwenye maholi na kucheka na kufurahi, tukitoka, mimi kesho naianza siku nikiwa na furaha kabisa, no stress kabisa kabisa. Kwa hiyo kama mimi ni hivyo na ninyi ni hivyo hivyo, kwa tutakapokuja kupimwa kwa furaha, bila shaka Tanzania itakuwa imenyanyuka, kwamba pamoja na kwamba hatuna njaa, mambo yanakwenda vizuri, hakuna, lakini unaweza kuwa na yote bado ukawa na sonono moyoni, lakini ucheshi huu unatutoa sonono za moyo pia. Kwa hiyo watoto hawa wanachangia kuongeza hadhi ya nchi yetu kwenye maeneo ya furaha. Asanteni sana. Kupitia kazi zao za sanaa tunafarijika wakati wa majonzi, tunajifunza kwa njia rahisi, lakini zaidi ya hapo wananogesha matukio yetu mbalimbali ya kijamii. Mlikuwa mnawaona watoto wale wa awali wawili waliokuja hapa, wakasema mama, tukupe njia za uchumi, ucheze mchezo na we uwe kijumbe. Sasa ukiitilia maanani, kuna message wamenipa ambayo nikiichukulia si kama walivyoileta, lakini ukiifanyia kazi kuna kitu unasoma. Naweza nikaorganize wenzangu ndani ya SADC, ndani ya East Africa, tukatengeneza tu kimfuko fulani hivi ambacho kinaweza kikatusaidia kwenye mambo yetu. Na hasa sasa hivi tunavyoona kwamba kwa wakubwa kule kila kukicha kuna katwa hiki, kata msaada huu, kata kile, kata kile. Kwa tunaweza tukacheza hicho kimchezo na mimi kweli nikawa kijumbe. Na kweli tukapata faida. Kwa hiyo kuna mafunzo, kuna mambo mengi ndani yake. Wanasema kwa maskhara, wanacheka, lakini kuna mafunzo ndani yake. Napenda kuhakikishia kwa mara nyingine kwamba wasanii wa sanaa zote, serikali inawatambua, inawathamini na inawaheshimu. Hasa uwepo wangu hapa ni ahadi ya ushirikiano wa serikali kwenu katika kuendeleza tasnia hii, na dhamira yangu ni kuona vipaji vya Watanzania vinaendelezwa. Katika kuendeleza wasanii, amesema waziri hapa, na Mwaka jana tulifanya ziara Korea na nilikuwa na kundi la wasanii walikuweko kule, na moja katika kitu walichoniambia, tuliwapeleka mafunzo, walipojua nipo wakaja kunisalimia. Moja katika kitu walichoniambia wakasema, mama, wenzetu wameendelea sana, yaani wana eneo lao ambao wanafanya recording, mambo yote, kila kitu kiko huko, ni studio kubwa ya kisasa na nini. Nikawasikiliza nikaambia, lakini mnajua kwamba chumi zetu pia ni tofauti. Korea wako juu, sisi tuko chini. Wakasema tunaelewa, lakini mtoto analia kwa mama yake. Nikamwambia sawa, nimewasikia. Sasa katika ziara ile tulifanikiwa kupata mkopo rahisi kabisa, riba yake ni 0.01. Ni kama tumepewa, chukueni pesa katumieni alafu mrudishe. $2.5 billion. Tukasema katika fungu hili lazima wasanii wafaidike hapa. Na ndio ile aliyesema waziri kwamba tunakwenda kujenga arena ya aina yake, studio kubwa na arena kwa ajili yenu wasanii wa aina zote. Tuko kwenye mazungumzo hatua za mwisho kwa dalili, sababu akikupa pesa yao wale waambie unaitumia kwenye field gani na kwa nini. Nadhani wametuelewa na wamekubali fedha iende huko. Kwa hiyo sehemu ya hiyo fedha tunaenda kuwajengea studio kubwa lakini na arena ili muweze kufanya kazi zenu kwa raha kabisa. Kwa hiyo wasanii wa aina yote, ni imani yangu kwamba mtatumia miundombinu hiyo. Tutaendelea kudhihirisha thamani yenu kwa kuendelea kutunga sera rafiki zitakazokuza sanaa yenu ili vipawa vyenu pia viwanufaishe au viwanufaishe kiuchumi. Vile vile tutaendelea kuhakikisha kwa wasanii wote ikiwemo tasnia ya ucheshi wanapata mrabaha wao stahiki kupitia COSOTA, na waziri amesema hapa. Kama ilivyoelezwa, hii ni tuzo ya aina yake. Tumezoea tuzo za muziki, filamu na nyinginezo, lakini hii ni kwa mara ya kwanza. Lakini wakati nimeingia na vijana wanafanya mambo yao, nilikuwa nazungumza na Omi, akaniambia unajua watu wako kama Simba na Yanga, wanashindana, saa nyingine wana uhasama, lakini leo hapa wote wameacha tofauti zao na wote wamekuwa wamoja, wako hapa. Kwa hiyo hii ni faida moja ya shughuli hii, na amesema Leonardo hapa kwamba kuweko sote kwenye holi moja hapa, huu ni umoja wa Kitanzania. Kwa hiyo nizungumze na wanangu wasanii, haina maana kugombana. Kama wanadamu kutofautiana kupo, hata mzaliwe tumbo moja pacha mfanane, mtatofautiana. Kwa hiyo kama wanadamu kutofautiana kupo, sababu mmezaliwa mbalimbali, mmekuzwa mbalimbali, mila, desturi, makabila tofauti. Kwa hiyo kutofautiana kuko, lakini tusitofautiane kama Watanzania, tutofautiane kama wasanii, na tofauti inapokwisha turudi tuwe wamoja kama Watanzania. Kwa hiyo vile vijiugomvi ugomvi tunavyoviona huko kwenye mitandao na nini na nini haviwapi tija wanangu, haviwapi tija, haviwapi tija. Mmetofautiana, kaeni, semeshaneni, bro umenikera, samahani, yaishe, muendelee. Mmekwazana kibiashara, kaeni kitako, sheria zipo, mmalize, maisha yaendelee. Msigombane, haina tija kwenu. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba kwa ubunifu wa tuzo hii kutoka kwa mmoja wa wasanii ni ishara kwamba wasanii wanaendelea kujitambua na kujithamini. Hongereni sana vijana wetu, hongereni sana. Tuzo hizi japo zinafanyika kwa mara ya kwanza, lakini zimefana sana sana. Zimefana kwa maandalizi na pia zimefana kwa zawadi nono kwa washindi. Sasa ni rahisi kuanzisha jambo, lakini kuliendeleza ndiyo kazi.
Kuanzisha ni wazo linakuja, unaanzisha, na siku ukianzisha watu wote wanapata hamu kukusapoti, na ndio sisi tuko hapa, lakini kuliendeleza sasa ndio kazi. Kwa hiyo niwaombe wote waliosaidia jambo hili mwaka huu, tuendelee kuliendeleza kila mwaka jinsi miaka inavyokwenda, ili vijana wetu hawa wapate moyo na waendelee kuonesha vipaji vyao, lakini vipaji hivi vinawaendeshea maisha yao, ni njia yao ya ajira. Twende tukawaunge mkono. Niwasihi waandaaji wengine wa tuzo mbalimbali, hakikisheni tuzo zenu zinakuwa endelevu, lakini pia ushiriki wake na washindi wanapatikana kwa haki. Napokwenda kuhitimisha, niwashukuru tena kwa kunipa siku hii, kunitoa nje, lakini washukuru pia kwa kuthibitisha kwa katika kipindi cha hichi cha awamu ya sita wasanii wanaendelea kunufaika na vipawa na vipaji vyao. Nihitimishe sasa kwa kuendelea kusisitiza umuhimu wa wizara, waziri na viongozi wako, naibu waziri, makatibu wakuu, kuendelea kushirikiana na wadau wote ndani ya wizara yenu kama mnavyofanya sasa. Najua jana tu mlikuwa na TBC, nyuma kidogo hapo mlikuwa na vyombo vya habari. Kwa hiyo muendelee kwenda nao mpaka tufike safari yetu tunakokwenda. Waziri, umesema kwamba vijana wa Msigwa na Mwana FA wanakurudisha kuwa kijana tena, na mimi nakuona. Kwa hiyo vijana, chapeni kazi, mbebeni baba yenu, nendeni naye vyema. Huyu ni baba, tutakapoheshimiana kazi zitakwenda vizuri. Kwa hiyo nendeni kafanyeni kazi. Baada ya kusema haya